Ukikutana na mtu yuko na pikipiki kama hii, naomba umpishe. Haijalishi ni Kawasaki, ni BMW, ni Mercedes Benz, ni aina yoyote, ni GT yoyote. Ukimkuta mtu yuko na hii.
Okay, sawa. E bwana, baada ya Chief Goodlove kuweza kutupiliwa mbali kwenye masuala ya kampeni, lakini pia kwenye masuala ya ubunge, bwana, leo Chief Goodlove ameweza kutambulisha utajiri wake mwingine wa kuweza kununua pikipiki kutoka Japani yenye thamani ya shilingi milioni 50. Kwa hiyo wazee wa Passo leo mmefikiwa, wazee wa Passo na magari mengine ambayo thamani yake haizidi milioni 50. Kwa hiyo Chief Goodlove leo ameweza kuwaoshea wale watu wote ambao wanamiliki magari chini ya hiyo bei. Kwenye hiyo video ambayo utakuplaya mwishoni, amezungumza maneno mengi sana Chief Goodlove. Amesema kwamba akipita barabarani basi kama una Passo, una IST, naomba upishe njia kwa sababu usije ukagonga mwisho wa siku ukapelekea kuweza kuuza hadi mashamba kijijini, lakini pia kuanza kuuza vitu vingine kwa sababu gharama hiyo pikipiki gari lako haliwezi likanunua. Kwa hiyo hiyo kauli ameongea kuwapiga dongo wale watu ambao wanamiliki magari chini ya milioni 50. Kwa hiyo hiyo pikipiki ambayo unaiona hapo chini mtazamaji, ni kwamba pikipiki imetua Bongo bwana, yenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa mujibu wa taarifa ambazo amekwenda kuziongea mwenyewe. Amedai kwamba amechoka kuendesha magari ya kifahari, sasa anataka kuendesha huku anapigwa pigwa upepo sasa. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamewakera watu wengi sana baada ya kuweza kuudharau baadhi ya magari, kwa sababu kuna mwingine ndoto yake ni kuendesha gari, haijalishi wala haimaanishi gari la aina gani au gari la thamani aina gani. Kila mtu na malengo yake bwana, lakini Chief Goodlove amekwenda kuwapiga dongo hivi wale watu ambao wanamiliki magari chini ya milioni 50. Kwa hiyo ametoa tahadhari, anapopita njiani basi ataomba kama gari lako lina thamani chini ya milioni 50 basi utaweza kupisha njia, kwa sababu hataki kesi wala hataki kwenda mahakamani. Kaa mbali na pikipiki yake. Sasa ngoja nikushuhudie uondo ambao yeye mwenyewe Chief Goodlove ameweza kuongea. Kikubwa zaidi kabla sijamaliza nikukumbushe tu kitu kimoja, kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kushuka hapo chini katika ujumbe. Je, kauli hiyo imekuvutia au kauli hiyo imekuboa kwa kiasi kikubwa? Mimi ni TK Classic wa Swahili Top. Bye bye.
Kama unamiliki gari chini ya milioni 50, ukikutana na mtu yuko na pikipiki kama hii, naomba umpishe. Haijalishi ni Kawasaki, ni BMW, ni Mercedes Benz, ni aina yoyote, ni GT yoyote. Ukimkuta mtu yuko na hii ndinga, sikia huo mlio. Nimeanza kuwa kichaa siku hizi, napenda pikipiki eti. Ukimkuta mtu ana bike kama hii, nikizungumzia bike mwelewe, sijasema bodaboda. Sijazungumzia waendesha bodaboda, nimesema ukimkuta mtu na bike kama hii ikiwa tofauti rangi, hii ni Ninja Kawasaki, milioni 50 pesa halali.